Nilikuwa natukana wadada weusi. Yeye kwanza alizaliwa kwanza ni mweupe, nishamjua nasalika tu jina yake. So nitamshauri aache tu kuongeongea hivyo. Yeah.
Okay, karibu tena once again, mambo vipi? Mimi ni Tage Kevo Mr. Content na hii hapa ni Drama TV. On to the next one bana, tupo somewhere, tupo na mwanadada, mtu mwenye brandi zake, moja kati ya best Vixen Video wa Camp ambao walifanya vizuri sana miaka ya nyuma na mpaka sasa hivi hapa bado kumbukumbu zao zipo, na moja kati ya watu ambao walifanya kazi kubwa sana na mpaka tunzo zinatakiwa kupewa wenyewe, au sio? Mambo vipi?
Poa.
Upo fresh?
Niko fresh.
Harakati.
Poa poa.
Mbona kinyonge sana eh?
Nasikia njaa.
Mudi asubuhi unasemaje?
Iko poa tu.
Haipo fresh au?
Iko poa tu.
Ya,
Kawaida mbona.
no. Hivi inapofika morning kama hivi hapa lazima vitu vingapi uvizingatie kwanza morning?
Usafi.
Safi. Kinachofuata ni location za wapi?
Location za wapi? Kuna natembea.
Okay, moja kati ya vitu ambavyo tungependa kujua zaidi sana, Oprah ni mtu ambaye yupoje unapomuona unakuwa umemuona mtu wa namna gani?
Mtoto wa kawaida.
Wa kawaida. Vitu gani unapendelea zaidi sana?
Pendelea? Sijaelewa vizuri.
Vitu gani ambavyo unapendelea? Ni mtu ambaye unapenda zaidi sana kuishi na watu vizuri, kusmile, ama ni mtu ambaye unapenda tu kuwa peke yako labda?
Napenda kuishi na watu vizuri tu.
Okay. Wewe ni moja kati ya watu ambao tumekuona kwenye kazi kidogo kama vile umetupotea kwa muda fulani, lakini kwenye kazi za movie waga unaishi siku zote. Labda hii issue hapa ipoje labda kipande wako?
Kazi gani ya video queen ya?
Kwenye Vixen Video
Ah, sifanyagi tena.
fanyage tena. Kipi ambacho kilikukuta zaidi sana mpaka ukaweza kuacha?
Hey, sitaki tu kuifanya tena.
Unataka kuifanya. Kwenye talenti zako ambazo unazifanyia kazi ilikuwa ni kwenye Vixen Video pamoja na kuwa actress ambao ni mwigizaji zaidi sana. Lakini kwenye upande wa movie tumekuwa tukikuona mara kwa mara ukifanya kazi na kina Gatuso Wanyanga, watu kama hao, na pamoja na kina Jackson. Labda ni mkataba ambao upo nao ama ni kundi ambao unaifanyia kazi kwa sasa?
Sasa hivi ni kundi.
Kwa sasa hivi hapa unatuandalia nini ama mashabiki zako wategemee nini kutoka kwako?
Soon tu tunaingia location tunaandaa movie nzuri tu.
Yes.
Yeah.
On to the next one bana, kwenye moja kati ya vitu ambavyo vina happen sasa hivi kambini ya Nyarugusu ni kuhusiana na ndoa ambao bana tulikwenda kuishuhudia utambulisho wake hapo tarehe 30 juzi, na ilikuwa ni moja kati ya kitu ambacho watu wengi walikigusia, lakini sikuweza kupata time ya kuweza kukaa chini na wewe kuweza kupiga story, kuweza kujua nini ambacho kita happen baada ya ndoa, na wewe mtu kama ambao ulifanya nao kazi, ambao ulikuwa Vixen Video kwenye ngoma zake Nyagome, ama mtu ambaye upo kwenye industry ya sanaa kwa kifupi, una react vipi kitu kama hichi hapa, ama umekichukuliaje kwa upande wako?
Nimechukulia kawaida tu.
Umechukulia kawaida au kuwaza siku moja kama itakuja kutokea, ama ilikuwa ni kitu ambacho umekitegemea wewe mwenyewe?
Yeah. Nilikuwa sijui kama itatokea.
Ulikuwa hujui.
Yeah.
Yeah. Hali kama hizi hapa zinapokuwa zinatokea kwenye industry ya sanaa ya kambini, unakuwa unajifunza kitu gani?
Nitajifunza nini? Ni kawaida tu.
Mtu anapokuwa na crew ama anapokuwa na label, alafu anakuwa na moja kati ya artist wa kike kwenye kundi lake, female artist, na wanakuwa kwenye mahusiano, mwisho wa siku the end inakuja kuwa ndoa. Unakuwa unaona hicho kitu kinakuaje? Ni kupunguza maendeleo ya kazi ama ndo uwaga jinsi ilivyo popote pale?
Hamna. Hiyo ni kawaida. Si unajua kwa mwanamke na mwanaume lazima vitokee.
Kabisa.
Hatuwezi kuwalaumu.
Okay. Kwenye moja kati ya changamoto ambazo ushawahi kuzipitia, kuna mtu yoyote ambaye ushawahi kuapproach, ambaye unafanya naye kazi pamoja, ambaye amesimama kama bosi wako, ushawahi kutokea kwenye tasnia yako?
Hapana.
Hajawahi.
Haijawahi.
Na haitawahi kuja kutokea.
Sijui.
Haujui. Kwa sasa hivi Oprah ni mtu ambaye yupo kwenye mahusiano?
Hapana.
Hapana. Umeamua kuwa single kabisa.
Yeah.
Okay. Bana, moja kati ya kitu ambacho tungependa ukijua zaidi sana kwenye upande wa movie, okay, ni kitu gani ambacho unakutana nacho changamoto sana katika unapokuwa zaidi sana upo kwenye actor, afu inapokuwa vitu fulani vinapokuwa vinajitokeza unakuwa unaona hizi jao hizi.
Mimi sijawahi kupata changamoto yoyote. Yeah.
Tuanze kazi. Upo vizuri sana.
Vizuri.
Wengine wanasema kwamba unapokuwa unafanya kazi hujakutana na changamoto yoyote unakuwa kama bado hujakuwa kikazi, ni kweli?
Inawezekana, ila mimi kwangu naweza kazi.
Ila sijawahi kupata, jua kundi yetu kwanza tunaheshima. Kila mtu anaheshimia mwenzake.
Kabisa.
Yeah.
Gatuso Wanyanga ni moja kati ya watu ambao kwa siku mnawasiliana mara ngapi?
Mara ngapi kwa siku? Hata mara 3, mara 4. Yeah.
Na maongezi yenu huwa zaidi sana nalenga kitu gani, waga yana point nini?
Mambo ya kazi.
Mambo ya kazi. Kuna watu wengine jinsi wanavyowaona ama kwa ukaribu wenu zaidi sana wanakuwa wanahisi kuna kitu ambacho kinaendelea kati yenu ambacho kinaweza ikawa kama vile mahusiano ama urafiki wa karibu zaidi sana tofauti na kazi. Ni kweli?
Hapana.
Swali la uzushi kidogo. Uko tayari?
Niko tayari.
Kati ya mme wa mtu na pesa haramu, kipi ambacho ushaukila sana?
Hata kitu kimoja.
Kitu kimoja. Lakini natokea ndio uchagua sa kimoja hapo.
Hatari Mungu wangu.
So kweli vyote havijawahi kutokea kwenye maisha yako?
Haijawahi.
Havijawahi.
Yeah.
Okay. Unapokuwa kwenye kazi zaidi sana, katika crew yako zaidi sana, na unapomwona mtu gani akiwa location kwenu, unakuwa unakosa mfano vile confidence ya kufanya kazi hapo kwa Gatuso, Jackson ama mtu yeyote ule. Unakuwa unakosa mood kabisa, unaona huyu mtu akiwepo hapa siwezi nikafanya vizuri.
Hakuna. Hakuna, jote niko nao sawa.
Okay. Kwa sasa hivi una muda gani kwenye tasnia yako ama industry?
Miaka ya kutosha, karibu miaka 4.
Okay, miaka minne. Bana, kwa sasa hivi hapa kuna mavixen video ambao wamekuja sana kwa kasi kubwa sana na kuweza kuliziba pengo ambalo mliliacha nyinyi upande wenu. Vipi, unaonaje maendeleo yao ambao wanafanya vizuri kwa sasa hivi hapa?
Majina yao ndio sijui. Siwezi taja eti fulani fulani fulani, siwajui kifupi majina.
Katika ufanyaji wao wa kazi, ni kipi ambacho unaweza ukawashauri zaidi sana wakitarget ama wakigusi zaidi sana wanapokuwa wanafanya kazi zaidi sana?
Wazingatie kwanza kujiheshimia location. Unajua unajua nani wasanii wana kwanza wanadharau sana. Unakuta kiufupi namu hawezi kudharau na kia kudharau. Mara anaanza kushika na unafanya kazi, so yeah. Wawe kama sisi.
Za chini chini, wadada weupe sana kwa sasa hivi Nyarugusu, mnawatusi sana wanawake weusi, mnaona kama vile ni wachafu wachafu nini. Hichi kitu kipoje, kinaendaje hichi?
Mimi ni mweusi.
Ni weusi. Hapana, weusi wa kiasili tunazungumzia weusi kabisa, yani black beauty lenyewe. Mnakuwa mnaona ni wadada ambao wapoje yani. Maana yesterday nilipita katika pita pita zangu kwenye platform mitandao ya kijamii digital, nikakutana na mwanadada fulani hivi, ni mwigizaji pia. Anasema kwamba wadada weusi sijui ni wachafu, kuwa hivyo sijui ni mkosi, sijui kitu kama hivyo. Labda wewe unaweza uka neno gani kuambia wadada weusi kwa sasa hivi?
Sina neno lolote.
Kuna neno lolote? Hata kuwashauri nini?
Niwashauri nini? Mimi mwenyewe nilikuwa mweusi, hapa ni rangi tu ya mafuta.
Mafuta.
Yeah.
Kuna wenyewe tuwashauri mafuta.
Yaani kujipaka mafuta kwanza ni kupenda ya mtu.
Okay.
Yeah. Kisha huyu mwenyewe anatukana wadada weusi. Yeye kwanza alizaliwa kwanza ni mweupe, nishamjua anasalika tu jina yake. So nitamshauri aache tu kuongeongea hivyo. Yeah.
Kumbe mnalijua hilo swala
Nalijua sana, tunatukaniwa sana.
kabisa. Kwa unaweza kuwaambiaje huyo ambaye anawatukana sasa wenyewe?
Tunaweza kumwambia akitu taratibu, si unajua tena.
Nyarugusu hiyo.
Anatafuta brand yake.
Oprah ni lini anaolewa?
Sio leo wala kesho.
Sio leo wala kesho wala hata miaka hii hapa.
Sijapata mume wa kunioa.
Au ndo mpaka unakufa?
Hapana, nitaolewa ila sio sasa hivi.
Okay. Kama hivyo. Cha mwisho kabisa, unaweza kuambiaje watazamaji na mashabiki zako ambao wanatazama kupitia Drama TV Online kwa siku ya leo?
Nawapenda, wazidi kutufuatilizia.
Okay.
Yeah.
Asante sana. DC Drama TV, mimi ni Tage Kevo, Mr. Content T, behind the camera on the best shooter, na muita Niga man, tukutane kwa wakati mwingine. Ciao.